Hii ni Mtoro TV.
Na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye mwalimu wa umma huu na aliyetufundisha pia kutumia njia kama hizi kuweza kurekebisha matatizo. Katufundisha pia kwamba kwa fikra hii ambayo Mheshimiwa Naibu Kadhi Sheikh Ali Ngeruko anaisimamia. Kwa namna pia fulani kumshukuru Mheshimiwa Waziri ambaye hotuba yake imetupa pia maelekezo na baadhi ya mambo fulani. Ama bado maudhui ya kwanza ambayo kwa tabia ya makongamano inakuwa kama ndio mada inayochokoza maisha ya ndoa, lakini mada kuu hapa ni tatizo la kukithiri kuvunjika kwa ndoa. Ni vyema kwanza jamii ikafahamu ndoa ni nini, ili wakati wa kuitetea ujijue unatetea ndoa ipi. Unaweza ukamtengenezea mtu mazingira aishi salama, kumbe hata kuoa kwenyewe hajaoa. Katika Uislamu ndoa ni ule mkataba ambao ukifungwa vizuri utaleta mambo matatu. Kwanza, utahalalisha uhusiano kati ya mke na mume. Pili, utatengeneza nasabu ya mtoto kwa babake. Tatu, utatengeneza kurithiana kati ya mke na mume. Iwapo kama kuna kitu kinaitwa ndoa kinazungumziwa, lakini hakijabeba hayo mambo matatu, hakihalalishi kiimani juu ya mume na mke kuwa halali, au hakitengenezi nasabu ya mtoto kwa baba, au hakitengenezi kurithiana mmoja akifa, kitaitwa ndoa huko kwingine, hakitokuwa ndoa katika Uislamu. Kwa hiyo ndoa, kabla ya makongamano yetu kuzunguka kuirekebisha na nini, ni vyema ikajulikana tunaenda kurekebisha ipi, waishi pamoja na wasiachane wepi, wale ambao ndoa yao itayazaa haya mambo matatu. Ndoa hizi ambazo zimeguswa na matatizo mengi, matatizo ambayo yamekwenda kutuzalishia watoto mitaani, matatizo ambayo yamesababisha baadhi ya jamii wakagombana. Kuna sababu nyingi za kufika hapo. Ndoa, kuna ndoa ambayo matatizo yake yalianza kabla hawajaoana. Kuna kitu wamekikosea wakati wa mchakato wa ndoa. Wengine kuna kitu wamekikosea wakati wakiwemo ndani ya ndoa. Wengine hawajakosea wanandoa, zimekosea familia zao. Msingi wake mkuu ni tatizo lililopo sasa la jamii kutosoma elimu ya dini. Hili ndio tatizo mama. Matatizo mengine yote yapo na hatuyakatai, yanatujia kwenye maofisi, tunayasuluhisha, lakini tatizo la kutosomwa dini ndilo tatizo mama, kwa sababu katika ndoa ya Kiislamu wakati ule baba amemshika mkono mkwewe, mkwewe mtarajiwa, anamwambia nitakuoza katika misingi aliyoiamrisha Mwenyezi Mungu, ambayo ni kuishi na mwanamke kwa wema, na ikibidi kuachana iwe ni kwa wema. We kijana umekubali? Asema ndiyo. Basi kama umekubali, sasa nimekuoza binti yangu fulani kwa mahari yake kiasi kadhaa. Lau kama baba mkwe mtarajiwa baada ya yule kijana kusema nimekubali, angeweka maiki chini akamnong'oneza, hebu taja hiyo misingi yenyewe, unaijua wewe?
Yule kijana hajui chochote, amekubali tu kama formula. Ni mfumo, unaulizwa, unakubali, unasema ndio. Kwa tatizo letu mama litakalo tugharimu na hatutoweza kuyarekebisha haya mpaka turudishe utaratibu wa jamii kusoma dini, na wala yale mawaidha mafupi ya kwenye ndoa ya dakika 5 au 7 au 10 au 20, yale si mawaidha halisi ya ndoa, yale ni utaratibu wa kawaida ili ile sinema ya kaseti ya ndoa ipate kisehemu cha mawaidha, sababu haiwezekani ndoa nzima kuna sherehe za kidini alafu hakuna mawaidha. Kwa ile kaseti mawaidha yanakuwa yapo, lakini mawaidha yenyewe huyo mlengo ukimtazama na kupesa pesa macho haonekani kama anayazingatia yale. Baada ya ndoa kuna ratiba nyingine anaitaka na wala hana haja ya mawaidha. Kwa hiyo nirejee kusema na kuambia wajumbe wenzangu kwamba tuna nia ya dhati kwenye kurekebisha hili tatizo, lakini tujue kwamba tatizo mama ni jamii kunyimwa kusoma elimu ya dini. Turudisheni elimu ya dini misikitini, tuziboresheni madrasa, tuwaboreshe walimu, tushirikiane kati ya mzazi, mwalimu na mtoto, ili kijana awe anajua dini, binti awe anajua dini. Akiingia kwenye masuala ya ndoa, akiambiwa Mungu anasema, Mtume sallama anasema, vile ukimtajia kumbukumbu inakuja kwa sababu alisoma. Kama hakusoma hawezi kuwa na kumbukumbu na tatizo hili haliwezi kuondoka. Na hili ni tatizo kwamba kumbe kuna baadhi ya ndoa zinavunjika kabla hazijafungwa. Kwa nini? Kuna tatizo la kijana kuchelewa kuoa bila sababu za msingi za kuchelewa kuoa, na binti kucheleweshwa kuozeshwa bila sababu za msingi za kucheleweshwa kuozeshwa. Matokeo yake huyu kijana aliyechelewa kuoa bila sababu za msingi na huyu binti aliyechelewa kuozeshwa wanayatengeneza maisha ya ndoa kabla ya ndoa. Sasa wakija wakiozeshwa wanakuja kwenye hali yao ya asili, kwa sababu wanadamu wana kawaida moja, wakiwa wachumba wanakuwa na maigizo mengi, lakini baada ya ndoa maigizo yanaondoka, inakuja picha halisi. Sasa kwenye maisha yale ya kuishi bila ndoa yanakuwa bora sana, kwa sababu ile hazina ya maigizo inafanya kazi. Baada ya ndoa ile hazina ya maigizo haina haja tena, wanakuja kwenye uhalisia. Wakija kwenye uhalisia hawezi kuishi. Sasa hili tatizo hili linachangiwa sana na hilo tatizo la kutojua dini, sababu akiwa na dini atajua kwamba haya maisha ya kabla ya ndoa, kuishi ndani ya kushirikiana mke na mume wakati hakuna ndoa, ni maisha Mungu hayaridhii, Mungu hayataki, Mungu ameyakemea, yanaondoa baraka. Ingawa jamii ya leo watu wa aina hii wanaweza wakaitwa wachumba, na jamii ikawaheshimu na ikawaalika na tukawatangaza na tukawapenda, ingawa neno wachumba ukiliondosha, ukiliita wazinzi linakemea, ukiliita wachumba linapendeza. Sasa kwa kweli hili ni tatizo ambalo takiwa pia tuliangalie. Kuna tatizo pia la kuwaoza mabinti kwa wanaume wasiokuwa ndio, sio tunaita ghairul akfiya, tazwijul banati bighairil akfiya, kuwaoza mabinti kwa wanaume wasiokuwa vifano vyao. Anakuja mtu kuposa kwangu, namuona kijana hana viwango ninavyovitaka, lakini kijana anavyo vitu ninavyovitaka. Sasa inabidi
Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Sasa kijana leo akienda kuposa akiwa hana viwango ambavyo mkwewe anavitaka, lakini anavyo vitu ambavyo mkwewe anavitaka, kijana atapata mke. Lakini kijana akienda kuposa akawa yule kijana anavyo viwango ambavyo mkwewe na mama mkwe wanavitaka, lakini yule kijana hana vitu ambavyo wale wanavitaka, ndo hamna. Kwa muktadha huu sasa, Binti anayeozeshwa kwa mume ambaye si kifano chake ila vitu anavyo, kitakachotokea yule mume atafahamu baadaye kwamba mimi sikuoa mke, ila mali yangu au cheo changu kimeniolea mke. Kwa hiyo huyu si mke wa kwenda kuishi na kuzikana naye. Kabla yeye hajaniandalia mimi kunifungulia mlango, mimi nimfungulie mlango, alafu tumuone atakayewahi. Hapa kwa na jamii bora hapo. Sasa tatizo hili la tazwiju albanati bighairi alakfiya na pia linakuja kwa huku upande wa pili nako qillatul inayati bi ikhtiyari zawjati saliha, yani kukosa bidii ya kutafuta mke anayefaa, kukosa bidii ya kutafuta mke anayefaa. Yani familia ilitakiwa ifanye bidii ya kutafuta mke anayefaa. Leo familia inafanya bidii ya kumkubalia kijana mke anayemuona yeye anafaa. Kwa hiyo lazima kijana aridhishwe kwa mke anayemuona anayefaa, badala ya familia kumuuliza, we kijana, unamjuaje mke anayefaa wewe? Ili upate salama inabidi akubaliwe. Sasa ndoa hii ya huyu kijana ambaye kaoa mke anayemuona anafaa wakati sie, haiwezi kudumu. Migogoro hii haiwezi kuachika, sababu yule anamuoa anayemuona anafaa, kumbe kamuoa muigizaji, kwa sababu yule ameishi katika maisha ya kuigiza, hakuishi katika maisha ya uhalisia. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye suala hili akasema mwanamke huwa anaolewa kwa mambo mane: mali yake, uzuri wake, nasabu, lakini na dini yake. Yote manne haya akataka sana mwanamume afanye bidii ya kumpata mwanamke ambaye ni mshika dini. Sasa mshika dini, mwanamke mshika dini, kule kumtafuta, huo ni mchakato. Mchakato huo hawezi kuachiwa kijana kufanya peke yake. Lakini upande wa pili, akikujieni mwanamume ambaye mnairidhia tabia yake na dini yake, mpeni mke huyo. Idha atakum man tardawna khulqahu wa dinahu fazawijuhu. Akikujieni mwanamume ambaye mnairidhia tabia yake na mnairidhia dini yake, mpeni mke. Sasa ili turidhike na tabia, turidhike na dini, huo ni mchakato wa ujasusi, lazima tuufanye mchakato huo. Hatuwezi kumwachia kijana. Kijana ni mshamba mmoja tu, anajifanya anajua wala hajui chochote. Lazima sisi familia sasa tushiriki kumchunguza yule mkwe wetu wa kiume, yukoje, anafanya kazi gani, hiyo kazi yake na uhalali gani, na je ana tabia za kudumu au na yeye ni muigizaji kama huyu binti yetu. Lazima tufanye uchunguzi wa kina. Sasa kwenye nukta hii, vijana wengi leo wamepata wake, lakini hawawezi kuishi katika maisha ya ndoa, au kama wanaishi hawaishi wao kama wao, wanalazimishwa kuishi na vitu viwili, ima watoto waliowazaa, ima hofu ya pasu kwa pasu. Sasa hebu ukimwacha mwanamke, mnaingia kwenye mchakato wa pasu kwa pasu. Dini hatukubali ule mchakato, lakini upo. Sasa unaweza kuona hawa wanaishi miaka inakwenda, sio kama wanapendana. Huyu mwanamume anaogopa nikitoa talaka pasu kwa pasu, mke naye anasema nikidai talaka nitalea peke yangu. Sasa wanaishi pamoja, na hata wako ambao wanaishi nyumba moja lakini hawaishi chumba kimoja, na wako ambao wanaishi chumba kimoja kimiili lakini roho haziko pamoja. Sasa ni mchakato mrefu. Lakini wakati wa zoezi la kuoa ambalo limechangia tatizo, kuna tarkul istishara fi amri zawaj, kuacha kuomba ushauri katika suala zima la ndoa. Dini nataka sana mtu kutaka ushauri. Dini haipendi watu wajiamini na kujiona wanajua kila kitu. Kutaka ushauri ndio dini inavyofundisha. Sasa kuna tatizo la kuacha kuomba ushauri au tatizo la kuomba ushauri kwa asiyestahili kuomba ushauri. Vitu viwili. Ima mtu haombi ushauri, ima anaomba ushauri kwa ambaye hastahili kuomba ushauri. Yaani mwanamke anakwenda kutaka ushauri kwa mwanamke mwenzake, mimi fulani kaniposa, lakini fulani anawasifu kadha. Sasa huyu anayesikiliza ushauri, akili ya kujua kwamba huyu kaelekea au hajaelekea, akili hiyo anayo. Hawezi kumpa ushauri ambao huyu haupendi, urafiki wao utaharibika. Badala yake anamkubalia kwenye maoni yake, ingawa atadhurika baadaye. Na sasa hivi sisi kwa watu wa kiimani, kuna watu wamejitia uchamungu wala hawanao uchamungu huo. Eti unakwenda kumposa au kaposwa, ghafla anataka azungumze na Mungu.
Anafanya ibada, asema kafanya istikhara. Kafanya istikhara au istishara, yani kafanya ibada halafu katikati ile ibada akaenda akaota usiku kuja sheka nguo nyeupe kamuozesha. Sasa akiamka asubuhi inamjia picha kwamba ile ndoa Mungu anaipenda, kwa sababu nimeota jana baada ya kufanya ile dua na ile istishara na ile istikhara, nimemuota marehemu babu yangu ananiozesha. Sasa unajiuliza wewe unamcha Mungu wewe wa mawasiliano kati yako na Mungu makali kiasi hicho wewe? Huyo aliokuja ni shetani, si Mungu. Amekuja kukuendekeza wewe kwenye tabia yako kujipa ucha Mungu ambao huna, na ndio maana unapata majibu alafu matokeo sio. Takbir. Allahu Akbar. Sasa hili nalo pia ni tatizo. Haya ni maisha ya kabla ya ndoa. Maisha ndani ya ndoa, 1 2 3. La kwanza, ndoa haiwezi kudumu ambayo mwanamume anaishi kwa mashaka na mke wake. Ita ashaku fi zawji, shaka, ndoa haidumu. Lakini wivu upo, na Uislamu unafundisha wivu, na lile dume ambalo halina wivu na tatizo, na yule mwanamke ambaye hajaonewa wivu hajaonja raha ya ndoa. Ingawa sasa hivi kuna unafiki umezuka, waitwa sigusi simu yake, hagusi simu yangu. Nini? Hapana, msafimu. Kwa hiyo tatizo ashaku fi zauja, kumtilia mashaka mke, ndoa haiwezi kudumu. Kwa sababu haya mashaka, kuna wakati mwanamke anahisi thamani yake imeshuka, kwa sababu mashaka yanatengeneza dhana chafu, lakini wivu unatengeneza mapenzi. Sasa ishaku fi zauja kitu kinaharibu ndoa siku hadi siku. Lakini iko pia alistihanatu bizauja, kumdharau mwanamke. Sasa mwanamume bahati vile kuona anamlisha, anamvisha mke, inamjia picha, anakula kwangu, anavaa kwangu, umeme wangu, maji yangu, kwa sina sababu ya kumnyenyekea, sina sababu ya kumtukuza, kumwita tu wewe, natosha, kwa sababu anakula, anavaa, anaishi. Na wakati mwingine unamwambia sasa, wewe unapata hapa kila kitu, na yule akifikiria pengine kwao familia duni, lakini na yeye ni mwanadamu, na kuna aya nzima, walaqad karramna bani adama, ni aya ile, hakika tumemtukuza mwanadamu. Na yule mwanamke ubinadamu wake anao. Kwa akidharauliwa, wako baadhi thamani zao wanaziona ndogo juu ya huduma, wako baadhi thamani zao ni kubwa kuliko huduma. Sasa akitokea huyo, bwana, kama mimi sina thamani kiasi hiki, tuachane kwa salama. Kwa kuna tatizo hili pia, alistihanatu bizauja. Lakini kuna tatizo pia baadhi ya wanawake nao kuwasembulia wanaume, ta alminna, alminnatu ala zawji, yani yule mwanamke anajipa thamani mpaka anamuona mwanamume kafaidika sana kumpata mwanamke kama yeye. Kwa kila saa anamuonyesha yule mwanamume vile viwango, na wakati mwingine anakosea sana, anasema umebahatika tu wewe, lakini wenzako walikuwa katika foleni. Sasa kile kitendo kinamdhalilisha yule mwanamume, na mwisho yule mwanamume anaona bora basi wewe siku moja nikuteremshe mwenzangu mwenye foleni awahi, kumbe hamna foleni yote, kujisifu. Sasa tatizo kama hili nalo nakuja ku nani kwenye namba 5 na 6 kuna irhaqu zawji bikathrati talabati wa iqlaqu zawji bikathrati alirtibatat. Ila matatizo kumlazimisha mume matakwa ya kila siku, yani shida endelevu. Mwanamume nature yake hapendi shida endelevu, kwa sababu shida ni majeraha. Kutoka anajeruhiwa kidogo, ana watu wanapona, anajeruhiwa tena, ana watu wanapona, au anapoa kidogo. Sio kila asubuhi shida, mchana shida, jioni shida. Asubuhi shida, mchana shida, jioni shida. Mwanamke aina hii hawezi kuishi, na ndiyo tatizo la familia zetu leo. Leo familia, yule mwanamke ni kama anayeutegea ule mshahara akiuona tu, au ile faida ya kazi akiiona, mwanamume haitaki, na hata akitoa, lakini anatoa, kuna kitu anatoa kwa sababu hiyo, lakini si kwa sababu ile penzi la asili. Sasa hili ni tatizo. Irtibatati ni matukio, ratiba. Asili ya mwanamume hapendi hata kuishi na mwanamke mfanyakazi, hapendi, kwa sababu mwanamume anapenda utawala, na mwanamke mfanyakazi anatawaliwa na mume na anatawaliwa na huyo bosi. Sasa mwanamume hapendi hiyo kitu, lakini anairidhia kwa sababu ya maisha. Sasa inabidi huyu mwanamke akirudi kazini aishi na huyu mwanamume ndani ya muda ambao, maana kama vile betri ya simu inakaa kwenye umeme muda mfupi, ikitumika muda mrefu. Sasa takiwa afanye mpango huyu amliwaze huyu, huyu hamliwazi, ndoa zinakufa. Ni tatizo. Kwa hiyo ile Iqlaqu zauji bikathrati irtibatat ni tatizo pia. Lakini kuna haya mawili ya mwisho. La kwanza ambayo yanafanana, ndoa zinakufa sana, baadhi ya wanawake kushindwa sana kuwalinda na kuwaheshimu wale wazazi wa mume. Na kuna ile slogan kwamba mimi aliyenioa ni huyu tu, wazazi wake sio walionioa. Hili nalo linavunja ndoa kila siku hivi sasa. Lakini pia baadhi ya vijana wakishaoa kuacha kuwahudumia wazazi wao, kiasi ambacho ndoa inakuja kukata sasa huduma ya wazazi kutoka kwa kijana wao. Sasa wale wazazi wanageuka kuwa adui wa huyu mkwe kwa sababu kazuia matumizi yao. Sasa tukiligawa sehemu mbili hili ni kwamba wanatakiwa mabinti wawaheshimu wakwe zao, kwa sababu huyo mume hata awe mzuri namna gani hakuanguka tu bu kazaliwa. Sasa yule aliyezaa hata kama ni mkorofi ndio binadamu, lakini atakiwa huyu mkwe ajue kwamba huyu kazaliwa, lakini na huyu kijana naye ajue kwamba ndoa isikate huduma za kuwahudumia wazee wake. Bahati mbaya leo kijana akishaoa tu anamkatia mzazi wake huduma. Sasa wale wazazi wanamtoa kafara mkwe, wanasema mkwe ndiye aliyezuia. Kumbe ni ujinga wa huyo, hajapata elimu kwamba ndoa haitakiwi kuvunja uhusiano wa kuwahudumia wazazi. La mwisho ndio hili la upande mmoja, mwanamke kuwaingiza nyumbani watu ambao mume hawaridhii. Kwa lugha nzuri, mwanamke kuwasiliana na watu ambao mume hawaridhii. Sheria haikubali. Mwanamume ni lazima aridhishwe kwenye mahusiano ya mke wake na mtu mwingine. Na kama mwanamke mahusiano safi, hofu ya nini? Si ayadhihirishe? Maana kule kuyaficha kunajenga hofu. Lakini la mwisho ambalo hili la mwanamume sasa, ndoa nyingi hazidumu kwa sababu vijana wengi mpaka anaoa hajawahi kupewa somo linaloitwa aljahlu biawaridhi almar'ati tabi'iyya. Aljahlu biawaridhi almar'ati tabi'iyya, yani kijana anaoa lakini hajui tabia za mwanamke zinazozukazuka, hajui. Kwa kuna wakati mwanamke amechukia, kumbe ni maumbile tu, yeye ile kosa la kuchukia na talaka hapo hapo. Sasa baadaye akijirekebisha anakuja kujuta, anakwenda kwa shekhe ili shekhe apunguze idadi ya talaka. Shekhe hana uwezo huo. Kwa hili ni tatizo nalo kwamba mwanamume au pengine mwanamke ni mjamzito, ana kawaida ya kubadilisha maamuzi. Kwa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Kadhi, tumeambiwa kwamba makongamano yatakuwa mengi. Kwa tutaandaa pepa kwamba tatizo ni hili, tutaandaa pepa kwenye tatizo la kisheria pia, kwa sababu tunayo matatizo ya kisheria kwamba je, tukiishabikia ndoa, ndoa ipi? Maana nchi hii ina ndoa nne, kuna ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kikristo, ndoa ya kimila, ndoa ya kiserikali. Je, tunaposema ndoa, ndoa ipi? Ili tuondoshe huu mgogoro uweze kukaa vizuri. Nashukuru sana, asante.
Hii ni Mtoro TV.